Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Once again, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Jana Julai 7, 2024 ilikuwa ni hitimisho la tamasha la Afro Festival 2024, tamasha ambalo lilifanyika pale Toronto, Canada. Msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, Alikiba King himself, president wa Chrome Media, alikuwa ni miongoni mwa msanii ambaye aliperform kwenye tamasha hili la Afro Festival. Na hichi kipande ambacho unakiona this time kwenye skrini yako, hii ilikuwa ni show yake ambayo aliifanya siku ya jana Julai 7, 2024 kwenye hitimisho la tamasha hili la Afro Festival. Na Alikiba alikuwa ni main artist kwenye tamasha hili la Afro Festival. Ilianza mnamo Julai 5 mpaka Julai 7, 2024. Lakini pia msanii Awilo Longomba kutokea pale DRC Congo ni miongoni mwa msanii ambaye aliperform kwenye tamasha hili la Afro Festival. Sasa Alikiba akiwa Toronto, Canada, aliingia live. Akiwa live akipiga story na mashabiki, miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki walimuuliza mtu mzima Alikiba, moja ni kolabo kati yake na msanii Harmonize ambaye ni boss na mkurugenzi kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Kwa upande wa Alikiba ameweka wazi ya kwamba hakuna tatizo lolote kufanya kazi na mtu mzima Harmonize, so time ikifika watafanya kazi. Swali la pili kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwenda kwa mtu mzima Alikiba ni kuuliza kuhusu kolabo kati yake na msanii Vanilla Music. So mashabiki wanamtaka Alikiba afanye kazi na Vanilla kutokea pale Kings Music. Kwa upande wa Alikiba kajibu ya kwamba hakuna tatizo kufanya kazi na msanii Vanilla, isipokuwa this time anataka mashabiki wamverify msanii Vanilla, sio kwamba akifanya naye kazi akatoboa watu wahisi ya kwamba yeye ndo kambeba. Anachotaka ni kwamba anataka Vanilla aoneshe uwezo wake kwa mashabiki zake, na baada ya mashabiki kumpokea na kumpa blue tick, basi yeye ndo aje kufanya naye kazi. Swali lingine aliulizwa kufanya kazi na msanii Davido all the way kutokea pale Lagos nchini Nigeria, akafunguka kuhusu issue hiyo. Sasa msikie hapa Alikiba mwenyewe akifunguka baada ya kuwa yupo live akipiga story na mashabiki zake. Kisha uta drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax, as I told you before. Bye bye, till the next time.
Nayo nyeshe. Hola, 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 hola. Hello people. How you doing? Love from Kenya, how you doing? Mambo vipi? I see. Now, mwapigia leo nione mapokezi ya nyimbo umeipokeaje? Mmeipokeaje? Nione mnahitaji ngoma nyingine tena kwa muda gani kuanzia sasa? Nimetoa nyimbo ile video ya visualizer ya nani ya YouTube ili watu waweze kuona na mashairi jinsi nilivyokuwa nimeandika. So that was the plan, lakini the official video is coming. Official video is coming, nitawatupia hivi karibuni. So ile nitaka nionyeshe unyama wangu pia wa kucheza. Watu wengi wamesema nyimbo wamependa. Nataka kujua je, nimecheza vipi? Naweza au ni Au niachane nayo mambo ya kucheza cheza? Kama siwezi basi tuachane nayo. Huyu mwingine anasema nilete nyingine na S2kizzy, S2kizzy, S2kizzy tena. Yeah, I'm ready. I'm ready kufanya kazi na S2kizzy tena ngoma zingine. Lakini pia kuna producers tofauti tofauti nimefanya nao. If you guys are ready, mtaweza kuisikia. Sina baya. Okay, album, kuna mtu nimeona anaulizia kuhusu album. Album kwa sasa hivi anytime, nikisema inategemea na free ambayo nitakuwa nao. Investment ya album ni kubwa, na inahitaji utulivu kidogo, lakini nitakwambia kitu kimoja, ukitoa single, nyimbo moja inaweza kukuingizia hela at least inaweza kafika half of it, half of the album. Lakini ukitoa album unakuwa umespread nyimbo zile, watu wanakuwa wanasikiliza, kwa pesa yake inaingia kwa muda mrefu, lakini inaingia kwa muda mrefu, inachukua muda. Lakini ukitoa single, nyimbo inaleta pesa haraka. So hiyo ndio album na single. Kwa hiyo leo nimeanza kutoa single, I think nitatoa single tena and then album itafuata baadaye kidogo. Na naangalia maswali, swali ambayo nitaweza kujibu naweza kujibu sasa hivi. Kuhusu project ya wasanii outside. Yeah. Na plan ya kufanya collaborations hizo ziko, na tumeshafanya makubaliano na wasanii wa nje international. Muda utakapokuwa umekaribia utaona collaborations zinatoka. Kuachia nyimbo pamoja na Kings Music. Yeah, hiyo ni moja ya plani yetu ambayo ilikuwepo katika mwaka huu, lakini nimekuwa busy sana na Crown. Kwa hiyo ikabidi kidogo nimalizane na mambo ya Crown. At least ni katika mstari, afu ndo nifanye mambo project za label ya Kings Music. Of course tutaifanya. Yes. Naona mmefurahishwa na nyimbo kwa kweli. Huyu anaambia mfalme toa ngoma mpya tutambe nayo. Huo hujasikia nyimbo, mwambieni huyo. Ngoma imetoka. Nataka nyimbo na Harmonize. Oh my God. Nyimbo na Harmonize, ah. Nyimbo na Harmonize? Inshallah. Inawezekana. Fallen Angel video, official video itatoka hopefully haipiti 2 weeks asipite. Sababu nimeshaitengeneza tayari, nasubiria producers, directors kututumia. Hongera nyingi sana nimepata, asanteni, nashukuru, nashukuru. Lakini sio rahisi, sio rahisi kwa kweli. Sio rahisi ku maintain mpaka sasa hivi. It takes a lot of effort na discipline. So yeah. Kaka ngoma na Vanilla, wow. Vanilla nitafanya naye. Nataka jitafute kidogo mpaka mumkubali kabisa yani. Kimkubali kabisa mimi ndo anafanya nyimbo na King. Sitaki kuonekane kama mimi ndo nimempush katika struggle zake. Hapana, nataka jitafute Vanilla ili atakapojipata, hata kama nimefanya naye, aendelee kuendelea kujipata yani. Tunataka uzungu kama uliofanya. Uzungu? Uzungu ndo nini? Nataka video ise, tunagombana. Washa, nataka video. Video iko, video tayari inakuja hivi karibuni. K2ga yupo ana ngoma pia. K2ga tayari amefanya nyimbo na Ali. Babake itatoka hivi karibuni. So stay tuned. Aha. Kaka ngoma na Jay Melody. Hopefully maybe next itatokea pengine. King Kiba umeimba Crank, utaitoa lini?
No, that's crank. Ile crank ni ile sexy mama. Ilifanyaga kidogo ka challenge kidogo, nilimbaga imbaga pale zamani. Sexy mama, sexy mama, crank. Ni kweli ni crank. Na nadhani nitaimodify, nitaiweka kisasa zaidi. Naona kama niliimba zamani sana. King Kiba, tunaomba ufanye promotion. I'm doing my best. I'm doing my best, nafanya promotion. Video, nasubiria video itoke tuanze fujo mtaani. Yeah. English please, Senegal fans. Oh yeah, okay. I don't know what to say, but I would love my people, my East African people pia to understand what I'm saying. So I would love to talk both languages and I'll mix it up. Don't worry. This is about my new song releasing. I'm trying to figure out kwamba how did you get, you guys meipokeaje, nione if I have to add something or I have to release a new one recently baada ya hii, so please give me a comment nijue wa way forward ambayo inaweza kunifanya nikashawishika so that I can introduce another one. Yes. Ngoma na Davido hadi leo bado. Eish. Propaganda. Propaganda, guys. Yes, I would love to do ngoma na Davido, lakini kila mtu ana ratiba zake, so yeah. It's a matter of time. Hopefully, yes. Tunaomba msapoti kijana wetu Lomi Boy. I don't know him, sorry. Simjui kwa kweli. Aha, Kiba tupe moja kuzingatia. You know. Take it to nahitaji maswali jamani, nijibu at least. Yeah? TV lini boss? Okay, TV Crown, of course, yes, in this week. Tumekuwa tukifanya majaribio ya internet na nini, quality nadhani inapatikana vizuri, so tupo kwenye majaribio ya ku release ya channel yetu na tutawatangazia inapatikana katika namba gani, katika channel gani, katika kingamuzi cha Azam TV. So anytime from next week mtaanza kuona TV live. Yeah, mambo ni moto kwa kweli. US tunakumiss. At the moment niko Canada na show tarehe 7, so I'm in Canada, Toronto. I'm here already. Nazungumza na nyinyi, niko Canada right now. Location ya Crown Dar es Salaam inapatikana Mikocheni. Zanzibar tunapatikana pale Kiembe Samaki, unyama mtupu, Mlandege. Yeah. So yeah, karibuni. Are you in Canada for sure or what? What's the space in Canada? Of course, yes. I've got show Sunday. Itakuwa Woodbine pale. So karibuni wote watu wangu wa Canada, Marekani na even Europe, if you wanna fly over, you are welcome. You are very welcome. So there's a performance itakuwepo pale ya King Kiba. I'm in Canada. Bonsoir from Belgium. Bonsoir. Bonsoir. Kaka, South Africa lini? Nimetoka South Africa last week. Yeah, nilikuwa